Blue's got the airwaves on lock.
William
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Hata huku umeingia kwenye kweli.
Hata sikuwa hapa jamani. That's a long time.
Lakini mimi nitakutake back kidogo. Wewe ni jamaa ambaye before you became even a musician, wewe ni jamaa ambaye umehustle sana. Unajua kuna baadhi ya vijana wasikilizaji ambao labda ni wachanga ambao hawakupata kipindi kile, lakini labda kwa haraka haraka tu hustles ambazo ushaipiga kabla hujakuwa msanii ili uweze kutafuta njia na kuweza kuwa hapo ni kama gani za haraka haraka?
Before kwanza mimi naweza sema hata kusoma ilikuwa shida sana, kwa sababu kama vile ukikumbuka interview zetu za kitambo, nilipoteza mamangu nikiwa 11 years. Sasa kutoka hapo naweza sema nikaanza zile hustle, unakaa na anti yako, unakaa na huyu. Mimi nimefanya kazi mingi, nimeosha magari pale Buruburu. Hapo ndio tulijuana na Sonko hizo miaka. Nimeuza kwa chemist pale kama messenger pale Umoja. Nimefanya vitu mingi, nimefanya kazi ya matatu Lang'ata, nimefanya 58, nimefanya kutoka za Othaya mpaka Nyeri. Kwa hivyo ni vitu mingi sana nimepiga ili nifike mahali nimefika leo.
Ukaja ukaenda Marekani na ukapiga, ulikaa kama muda gani Marekani?
Nilikaa Marekani 6 months kwa sababu nakumbuka nilikuwa nimeenda ya kwanza nikadeportiwa, nikajaribu ya pili.
Ulishaideportiwa?
Deported.
Nishaideportiwa.
Reason?
Kwa sababu kufika Detroit mimi ukumbuka nilikuwa na kiherehere, nilikuwa nadhania mimi ni msanii mkubwa sana kwa sababu nilikuwa nimepata invitation kwa rafiki yangu na auntie yangu, kwa sababu alikuwa anasikia mimi uimba, lakini hizo siku nilikuwa nimetoa tu furaha na song utaweza kweli, song zangu za kwanza. Kwa hivyo wakani invite. Kufika kule siku mpaka na ATM card yenye ina visa. Sasa wale askari wananiuliza, wewe tuseme ukose mtu kwenye airport utatumia pesa gani na una pesa kwa mfuko? Wakanirudisha mpaka hapa.
Walikurudisha?
Nikaenda mpaka embassy tena, siku lose hope. Wakanipa kwa sababu nilikuwa nimesema naenda music promotion. Kufika kule nikapata watu wanijui. Sasa huko nilifanya kazi mingi kwa dollar store, nikafanya ya kufagia. Na hapo ndio nilifagia vibaya sana kwa sababu kufika US nilipata akina Klepto, nikapata akina Lugomba huko, akina Nameless wako tour.
Ulifagia?
Kwa hivyo ikifika mahali naambia mtu nataka show, mtu anashindwa atapea Jaguar ama Klepto. Kwa hivyo ilifika mahali nikaona badala nirudi bila kufanya kazi, wacha nipige kazi kama Wakenya wengine, na kutoka hapo hiyo ndio nilitengenezanga milioni yangu ya kwanza.
First million.
First ever million.
Yes. Yes.
Kumbuka he was deported first to visit.
Ambao he was deported but he didn't give up.
Siku give up.
Came back.
Nikarudi tena embassy, nikawa explain mimi ni msanii, sina pesa, naenda promotion. Na wakanikubalia, wakanipa visa.
So milioni yako ya kwanza ulitengeneza kwa kazi gani?
Nilikuwa nafagia, nilikuwa nafanya kuna Maryland, nilikuwa nafanyia kazi Maryland. Nilikuwa nafanya kazi kwa parking. Kwa hivyo unapata nilikuwa nafanya kazi 18 hours. Wale wako huko ni mashahidi wangu.
Wa?
18 hours kwa sababu lazima ufanye kazi nyingi ushikanishe ili upate ile pesa. Kwanza nilianza ya dollar store. Dollar store Amerikani ni kazi kama ya kubeba zile, kufanya kazi kama kwa duka ya muhindi. Pale unabeba mizigo ukiweka, ukipaka, ukipaka, unalipwa $10 per hour. Kwa hivyo nafanya 10 hours, alafu tafuta ingine ya 8 hours ili kila siku na make kama 18,000.
Aha.
Kwa hivyo niliweza kusave na nikirudi nikakuwa na 1 million yangu.
So hii 1 million yako ulipokuja ulifanyia nini?
Nilianza kazi ya taxi.
So ulinunua gari yako ya kwanza?
Nilinunua taxi nikaanza kufanyia hapo Nando's hapo Moi Avenue, nikanunua tatu.
Aha.
Nikaanza kazi ya kahaya tena, kisha hapo ndio nilianzanga zile zilikuwa zinaitwa Jags Cabs.
Yes.
Alafu kutoka hapo nikaona sasa zinapata pesa mingi, nikifanya hesabu zangu zinapotelea kwa mechanical na repairs. That's why nikafungua garage sasa.
Aha.
Sasa tena nikarudi kwa muziki, nikaanza kuwa serious na muziki. Nakumbuka hizo siku ndio nilikuwa natoa Vuka Boda, nikarudi tena nikatoa Nikusikize, nikatoa Nikusikize tena nikatoa Vuka Boda.
Ehe.
Kwa hivyo nilikuwa nisharudi najitegemea na ninafanya vitu zangu.
Interesting.
I say.
What?
Jaguar ametoka mbali sana.
Oh, just see him shining. Hatujui story. Leo tumejua sasa, my friend.
Alipoingia kwenye sanaa haikuwa rahisi. Jaguar, kuna watu ambao wanachukulia kwamba wewe you just made it kwa sababu
Unajua Tuva, ile vita mingi napata kwa sababu kama sasa mimi ni mbunge, unapata kwenye constituency unapata wasanii wengi sana wananikujia wanasema, oh, tunataka utusaidie, lakini mimi naweza kawaambia, yani hata every time tunaongea na wewe, kwa sababu wakati unacheza nyimbo poa na kupigia na kwambia hiyo nyimbo ni kali.
Ni kali.
Music haina shortcut, lazima usome industry, ujue ni biashara, work hard, kwa sababu huwezi ukaamka leo ukaimba nyimbo ya demu yako na zile story unatupia ni zile mnaongea na demu yako.
Yes.
Kwa hivyo lazima usome industry, ulearn, ujue ni competition uko nayo.
Aha.
Kama unatoa muziki sasa unashindana na Nyash, unashindana na Nyashinski, kwa sababu hakuna wakati utatoa nyimbo mbaya watu waisikize kwa sababu wewe ni upcoming artist. Kwa hivyo mimi nawaambia muziki haina shortcut. Na ile miaka nilitumia 7 years ilinifundisha vitu mingi sana, na nikapata Kama kukosa pesa ya kurekod.
Aha. Kwa mfano?
Na mimi nashukuru sana kwa sababu hiyo struggle ilifanya nijue zile muziki nilianza nazo sio nzuri. Kwa sababu nakumbuka hizo siku akina Nameless, akina Redsan walikuwa wakubwa sana. Na nilikuwa nawachukia tu hivyo, hata nikimuona yani ningempiga ngumi.
Eh?
Kwa sababu nilikuwa naona hao wanalipa.
Wivu.
Ngoja, ulikuwa una
Ningempiga kwa sababu nilikuwa naona huyu msanii ni mkubwa sana. Anapata shows, anapata pesa, anaendesha gari nzuri, lakini nilikuwa nafikiria kwa mind zangu, kwa akili zangu, ule msanii analipa tuva ili amcheze, kwa sababu mimi nashindwa kwa nini mimi naimba nyimbo na hanichezi.
Na wacheze muziki wako.
kumbe?
Lakini kumbe wale wako na experience na wanajua nyimbo na market venye inataka. Sasa wakati mimi mwenyewe nilikaa chini na producer wangu na watu kama akina DJ Pinye wakani advise, na hata wewe mkani advise, kwa sababu muziki ni competition kweli.
Kwa hivyo
So the first ever song, just kidogo tu pole. The first ever song ambayo unaweza sema kuwa ulitoa baada ya kusikiza na kulearn market ikawa basi ndio hiyo, will have been which one?
Unajua kwanza nilifanya nyimbo inaitwa Utaweza Kweli, na ninashukuru sana Mandugu Digital kwa sababu tulikuwa nao secondary school. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kwangu kutoka shule nije na wanisaidie. Lakini ukisikiza ile nyimbo mimi nilikuwa napiga raga. Ule mtu alinisaidia, ninamshukuru sana, anaitwa Shaki, aliimba chorus watu wakadhania ni mimi.
ala,
Ile Utaweza Kweli nini, alikuwa na sauti nzuri sana, walikuwa na group inaitwa Jawabu.
yes, Shaki. Yes, alikuwa anaimba sana.
Ya pili nikatoa Furaha. Furaha ikafanya vizuri sana, Madem na Machali ikafanya vizuri sana.
Ya furaha.
Na nikaanza kufanya shows kidogo kidogo za 5000, 10,000, naenda Kisii. Sasa kiburi kaniingia sana kwa sababu unajua msanii ukishaanza kulipwa 15,000, 10,000. Sasa nikajiona mimi ni msanii mkubwa sana. Sasa tena nikapotea tena kwenye industry, nikaanza kuimba nyimbo zangu, nimeingia kwa club, mademu wananiona mimi ni mnoma, mimi nimevaa wote. Sasa nikapotea karibu miaka kama 5. Sasa after nimepeleka nyimbo mingi sana, ndio sasa Pinya akaniambia ile time uko na wakati nitafute tuongee. Na yeye Lucas nikamuuliza kwa nini Pinya ananichukia ama ni nini? That's when aliniadvise akaniambia kama unataka kufanya nyimbo nzuri ukuje tuongee, tusikizane, kwa sababu mimi nilikuwa naona ukiingia studio uimbe about anything, uimbe juu ya Kadoti, uimbe juu ya Tuva, useme sijui nini, ina hit, lakini ni tofauti sana. Kwa hivyo ile nyimbo nilianza kushika line tena after kupotea ni Nikusikize, ile tulifanya na Lucas.
Ah. Aha.
After hapo Lucas nampenda sana kwa sababu alikuwa na insist ananiambia, utaitoa ngoma kali kama hii. Mimi nikamwambia nitatoa. Nikaenda ananiambia hapana utawahi, lakini hata mimi nilikuwa najua hiyo Nikusikize itahit sana.
Anakuchallenge.
Haikuhit lakini siku lose hope, lakini at least watu wakaanza kuniheshimu, unaona. Nikarudi nikatoa Vuka Boda. Na mimi nakumbuka hakuna nyimbo nimestruggle kama Vuka Boda, kwa sababu ile siku nilienda studio nilipiga chorus, nikamwambia Lucas niko na muziki naenda hivi. Lucas akaniambia wewe hauwezi ukaimba nyimbo ya kusema umevuka boda kwa sababu watu hawakujui, na ina make sense. Nikamwambia hapana, nitatafuta wasanii. Na mimi nashukuru AY kwa sababu nilizunguka kwa wasanii wengi sana hapa, sitaki kutaja majina, namwambia niko na nyimbo nataka kuimba na wewe. Na wakakataa, na ni wasanii wakubwa wa mpaka saa hii. Even though na understand kwa sababu kila mtu ana strategy yake ya muziki. Lakini sasa wakati nilikaa nikakumbuka tushaikuwa na AY Tanzania, nikaona tu nimuulize tu kiurafiki, ni aje niko na ngoma ya Ogopa, kama unaweza itikia ukaniwekea lines nne. Na mimi namheshimu sana mpaka leo kwa sababu aliniambia haina tatizo, tuma track, na akawekelea na tukaita. Wakati nirudi studio kwa Ogopa ndio aliniambia sasa hata ndio umepata ule mtu anafaa. Kwa sababu the moment tunasema umevuka boda, huwezi ukavuka boda na msanii wa hapa.
Kweli.
Sasa ile song ikaanza nayo kufanya vizuri. After Vuka Boda nikatoa sasa Kigeugeu. Sasa mambo ikafunguka.
Aha.
Yes.
Unakumbuka Kadoti jinsi mambo yalivyo change wakati alipotoa Kigeugeu, ndio sasa ndio Jaguar akawa ni yani ilikuwa anthem.
Kigeugeu. Story. Yaani hadi the former prime minister aliwahi kusema katika interview, by the way, kwa it his favorite song, Raila Odinga. Wakati mmoja he mentioned it and said kuwa Kigeugeu. That meaning it actually broke borders.
Kigeugeu. That was a song.
Unajua wakati nilitoa Vuka Boda, kuna wale watu walikuwa wananidharau, huwezi ukaimba, nikiingia kwenye studio wanacheka, vitu kama hizo. So siku moja mimi hukumbuka huyu msanii Kenzo, huyu Kenzo mmoja alikuwa na shoot
Matata.
Kenzo Uganda ama Kenzo?
Matata, Kenzo Matata alikuwa na shoot video yake ya walikuwa wamefanya, kuna nyimbo wamefanya na Full Stop.
Ama Kenzo Kumatata. Yeah.
Sasa akaniomba nije kwenye hiyo video.
Yes.
Sasa wakati nilikuwa nimekuja kwa ile video, Vuka Boda ilikuwa inafanya vizuri. Sasa nikaona watu wameanza wivu mingi, kuandika vitu mingi, Jaguar anauza madawa za kulevya, Jaguar ako na ukimwi, Jaguar amefanya nini, story mingi.
Yes, ilisemekana. Jaguar anadema amemweka sponsor.
Sasa nikiwa pale anasijui anafanya, amemweka sijui mimi niko na sponsor, hizo magari anaendesha si zake, na ni marafiki zangu wanasema hivyo. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa sababu vile waliongea hiyo nyakati, nakumbuka hiyo idea nilijiuliza, kwani marafiki zangu wanipendi? Kwa nini wananionea wivu nikinunua gari? Kwa nini wananionea wivu nikiwa na demsupu?
Kwa nini wananionea wivu nikihama kutoka Umoja na kuja Buruburu, nahamia Buruburu? Sasa hiyo nyimbo nilikuwa naandikia marafiki zangu.
Nyimbo gani sasa?
Hiyo Kigeugeu.
Kigeugeu.
Kigeugeu, interesting.
Sasa wakati nikiwa na Lucas nikaimba tu mara nini, marafiki zangu wananigeukia. Lucas naye namshukuru sana kwa sababu alisikia tu melody na nyimbo akaniambia turekodi sasa hivi. Na tukaingia na tukairekodi. Kwa hivyo nashukuru marafiki zangu na wale walikuwa wananichukia kwa sababu walinisaidia. Kama sio wao singetoa Kigeugeu.
Wale
Unahitaji maadui.
usingetoa hit.
Singetoa kwa sababu kama angekuwa ananiongelea vibaya zile vitu zote nimesema kwenye nyimbo, kwa sababu watu wengi wanachukulia Kigeugeu ni song about wanasiasa, lakini ukisikiza kuna message ya daktari, kuna message ya bibi, kuna message ya marafiki.
Aha.
Kwa hivyo mimi kwangu nilikuwa naitoa kwa sababu ya zile vitu nilikuwa napitia na marafiki zangu
So you had close friends who betrayed you.
kabisa.
Wanaenda wakikuzungumzia vibaya.
Kweli.
Now, did you ever face them na kuambia mbona unanizungumza vibaya?
Most of them nimewaondokea. Ukiangalia wale watu tulianza nao, kuna wale nimeenda nikiondokea kwa sababu kwa life nimekaa kuona kwamba God ako na plans mingi sana. Kuna wale marafiki unaona kama wanakusaidia sana kwa life, lakini nimekaa kujua the moment una make decision unaona huyu mtu akusaidii ama hakutakii mazuri, unamwacha tu. Na kutoka hapo nikapata marafiki wengine hata wa maana sana. Hata kama rais akakuwa rafiki yangu, akina Sonko akakuwa rafiki zangu. Kwa hivyo na nikaendelea, na sasa niko kwa chapter nyingine ya maisha yangu.
Tusikize Kigeugeu.
That's a good one, Tabize. That's a good one because naturally watu watasema kuwa oh, alibarikiwa ndio maana ametenga watu. But he just said his truth. It's because wale ambao walikuwa na wao wakati mwingine unapata ni watu ambao wanakuvuta chini.
Kweli.
Wanakudunga na nyuma, sasa inabidi uachane uanze tena.
Kweli.
Kweli.
Good one.
Kigeugeu, this is the song ambayo tunaidrop kabla jarudi tena na story kutoka kwa Jaguar mtu wangu. Jaguar ni mwanamuziki ambaye kiukweli umesikia kwamba ametoka mbali, ameyapitia yote. Wewe kama ni kijana ambaye unasikiza show sasa hivi, una struggle na life sasa hivi, unamwona Jaguar yuko juu, kumbuka kwamba alianzia hapo mahali ambapo upo. You just need to have a vision na ufocus pale mahali ambapo unataka kwenda. Kingine cha msingi, angalia wanaokuzunguka ni watu wa aina gani.
Ongeza volume.
Wale wanaokuzunguka wanaweza wakakuinua ama wakakuangusha. Marafiki wanaokuzunguka wanaweza kufanya ukaanguka ama ukaamka.
Yes.
So tafakari sana hayo mtu wangu. Ni Mambo Mseto round ya pili.